Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Maeza katetema kifua tu. Baba yule unatetema mwili mzima mpaka maini tumbo na yote unatetema baba.
Hapo hapo. Jana uliona figisu zilizokuwa zimefanywa pale, tulikuwa tunaona moshi zaidi viwanjani. Je, wewe ulilipokeaje baada ya kuona kitu kama kile kwa Yanga, mashabiki wa Yanga na Afrika?
Sisi kama wana Yanga hatujashangaa. Umeelewa? Kwa sababu ukijua unaenda shughulini, unaenda kusoma hitima. Baada ya kusoma hitima kuhitimisha, lazima mchele utakuja, Waislamu wanajua. Mpunga, mchele utaletwa. Kwa sisi vitu tulijiandaa navyo ya kawaida. Wanaweka moshi. Moshi kizima tu. Unapigwa mpira wa kimalaika. Umeelewa? Wanawasha moto si nini? Wakizima mpira peponi unapigwa. Ile ndo Yanga. Hatari baba. Usiombe kukutana nao. Bora ukutane na Israeli mtu wa roho kuliko kukutana na Yanga baba.
Kuliko Yanga.
Haikuache salama.
Haikuache salama. Hapo hapo. Jana tulimwona Nabi amepata nani kadi ya njano. Hiyo unazungumziaje kwa upande wako kama shabiki?
Kadi ya njano sio kitu cha ajabu kwenye finali kama ile mechi la templa kubwa. Umeelewa? Kwa kadi ya njano sio kitu cha ajabu, kitu cha mimi hata kama ningepata kadi nyekundu kwa sababu alikuwa anapambania timu yake. Umeelewa? Pale ambapo anapoona waamuzi hawafanyi fair kama kiongozi mkuu, unajua Nabi ndio kiongozi mkuu wa timu mzima. Nabi ndo kacheza ile mechi. Wale wachezaji 11 na ukabenchi si 10 na ngapi? Wale wote ni sana Nabi huyu.
Moja.
Kwa hiyo kadi aliyochukua Nabi sio kadi ya Nabi.
Kadi ya timu.
Kadi ya timu.
Basi asante sana, zidi kufurahia.
Bala pamoja.
Haya.
Kwa sababu hata game ya jana ulivyoiona, wananchi ndio mabingwa. Yaani tumecheza mpira mkubwa, wale walichofanya wao ni kututoa ndani ya mchezo tu basi. Lakini sisi ndio mabingwa, sio wale.
Nyinyi mnafurahi, lakini baada ya mechi Nasreddine Nabi alilia kweli kweli, Fiston Mayele alilia kweli kweli.
Wanalia kwa sababu wale wanajua kabisa kiongozi wa kafu yupo rais. Alafu kunatokea ambush kama zile, mabomu yanakuwa mengi, alafu uwanja unazibiwa, unakuwa na moshi mwingi. Ndio maana Nabi kalia kwa uchungu, kwa sababu aliona ile gemu anashinda, lakini kwa figisu za wale washenzi wameamua si kujitoa. Hamna shida.
Msimu huu umeisha, mmefika fainali, mmelikosa kombe. Unazungumziaje msimu unaokuja?
Mimi msimu unaokuja naanza na klabu bingwa, lazima nitafika nusu fainali au fainali kabisa nimalize, kwa sababu nishajua njia za kupita na nishaona kitu gani nifanye ili niweze nikashinde gemu zote za nje ndani. Yani
mna uhakika mwakani mnafika fainali?
Tuna uhakika. Kwa sababu gani? Si kikosi chetu Nabi anabaki, wachezaji wote wanapata mishahara na wanasaini mikataba mingine. Kwa hiyo pale hauzi mchezaji yoyote. Namshukuru Engineer Hersi na kampuni yote kubwa ya GSM kufanya usajili mkubwa na kufika sehemu hii. Tunamshukuru, hatumdai kitu chochote.
Sawa. Mama, hongera sana.
Asante sana.
Naona bashasha, furaha kweli kweli.
Aisee, mimi lazima niwe na furaha kwa sababu kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika siku ya leo. Namshukuru GSM, nashukuru wachezaji wote na ninawapa pole kwa kazi kubwa aliyoifanya jana. Yaani jana ndio imeonekana kabisa Afrika, Tanzania tuna timu mzuri. Mimi yani mpaka jana mimi najiita bingwa.
Wewe unajiita bingwa? Japokuwa hujaondoka na ndoo.
Sababu sawa, sijaondoka na ndoo. Lakini ubao unasema 2-2, sio?
Ndio.
Kanuni ndio iliyobeba hao.
Ndio.
Sawa, wakaanza kutufanyia figisu. Yaani mpaka tutaona wachezaji wetu na maana tutashukuru sisi kwa jinsi fujo walivyofanya wachezaji wetu.
Mama, msimu huu umeisha kwa fainali. Unaona nini msimu unaokuja kimataifa?
Aisee, msimu unaokuja kwanza namwomba Mwenyezi Mungu Engineer Hersi amuweke salama, wachezaji wawe salama, GSM awe salama. Na yani mwakani hapa sisi tunaita ndoo. Yani watake na wasitake.
Lazima ije.
Na wale Waarabu bila figisu sisi tulishawatoa.
Wale Waarabu bila figisu?
Tungewatoa.
Fiston Mayele, tuzungumzie uwezo wake kidogo.
Aisee. Yani yule Mwenyezi Mungu amemleta kwa ajili ya mpira. Yani Mwenyezi Mungu azidi kumbariki, ampe afya tele. Umeelewa? Diarra Mungu aweze kumbariki. Yani awe na afya tele. Mengi tutayaona.
Wanaingia hapa muda sio mrefu. Kama utapata nafasi ya kuonana nao, una lipi la kuambia wachezaji?
Kama nitapata nafasi Ya kuonana nao. Kwanza nitawapa pole cha kwanza. Cha pili nitaambia nyinyi ni washindi.
Nyinyi ni mashujaa.
Yaani wao ni mashujaa, wao ni makomando, wao ni majemedari. Kila jina lolote yani linalo yani la ushindi ni la kwao. Leo hii tumeshindwa kufanya kazi yetu, tumeshindwa kulala, tunawapokea wao.
Mabingwa.
Yaani mabingwa.
Mmeikosa fainali ya jana, mmeikosa kombe la jana, mna fainali nyingine na Azam. Mnatuma salamu gani kwa Azam?
Mimi namwambia Azam, wale ni Waarabu sio? Azam ni Mtanzania. Mimi anisumbui. Umenielewa? Lile kombe mimi nalichukua bila wasiwasi wowote ule.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Na ukiangalia kote ni Yanga tu. Yaani ukiangalia kote ni Yanga tu. Ila kuna mashabiki wa Simba wengine wamekuja kizembe. Wamekuja kiaibu tu kuficha nafsi zao za ndani kama hao Simba.
Kipi unapeleka ujumbe upi unapeleka kwa viongozi wa Yanga?
Mimi kitu kizuri napeleka kwa viongozi wa Yanga. Wafanye kile kitu kinachotakiwa kama anavyosimamia Nabi. Unaona? Jana pale mpira kama umemwangalia. Mpira tumecheza. Ila mpira kwa Mudathir, mpira ulikuwa ukifika. Mudathir anatuliza sana mpira.
Achana Mudathir.
Unaona? Ukiachana na Mudathir jinsi alivyokuwa anatuliza mpira.
Achana na kulaumu timu.
Unaona? Mudathir alikuwa anacheza vizuri.
Timu brother, mimi naomba nitoe ombi kwa Mama Samia.
Baba,
Mama Samia, nakuomba kuanzia leo, ikitokea mtu anakuwa shabiki pembeni na Yanga auliwe. Tanzania nzima wawe Yanga tupu. Manake mimi toka nimezaliwa, baba yangu toka amezaliwa hatujawahi kucheza fainali. Kwa nini Yanga kusio na mashabiki wote? Na Mama Samia, naomba kuanzia kesho wana Yanga wale bure.
Wewe! Oh! Wanangu
Mpira jana, kanuni za sheria kule ndo ametufelisha, ila kombe tulikuwa tuje nalo sisi wana Yanga. Tunajua iwe jua iwe mvua.
Kaka, sisi ndo wana Yanga. Hamna mwana Yanga yoyote ambaye anayefahamu kwamba Yanga ni bingwa wa historia nchi hii. Yanga toka jana wote hatujalala, tuko tunamwangalia Yanga mwanzo mwisho. Nani kama JSM? Nani kama JSM? Kikosi bora kinatoka na wapi cha kafu? Golikipa bora anatoka wapi? Mchezaji bora anatoka wapi? Nani kama Yanga? Imeisha hiyo. Imeisha.
Sikia, hawa ndugu zetu tunawasikia sana mitaani wanatuongelea. Kwanza wao wajiulize mwaka huu wamefika fainali gani? Wajiulize kwanza wao wenyewe kama wao wenyewe wanagombea nini, alafu ndo wabishane na sisi. Sisi tumechukua ligi kuu, tumechukua, tunaenda kucheza fainali ya Azam Federation Cup. Umeona bwana? Wao hata ile kombe la Mapinduzi wameshindwa hata kufika fainali. Wameshindwa kufika hata Mapinduzi Cup wameshindwa fainali. Sasa wao wanatuongelea sisi eti tumekosa ubingwa wa kombe la shirikisho. Kama kombe la shirikisho jepesi, wao mbona wameshindwa, wameishia robo? Kwa hawana hadhi ya kubishana na sisi. Yaani wale bwana hawana.